Kristo nalibarikiwe sana.
Amen.
Ni furaha iliyoje kupata kibali ili tuje mbele zake wakati huu kumshukuru, kumuhimidi na kumuomba ili kwamba mambo yetu yote yaweze kuwa yamenyoshwa na yaweze kuwa yamefanikishwa. Nitumie nafasi hii kuwakaribisheni wote ambao Mungu amewapa nafasi ya kuweza kufuatilia kipindi hiki. Ninazungumza kutokea Kanisa la Uzima katika Neno, Maramba Mawili, Dar es Salaam, Tanzania. Nikukaribishe sana. Tunaenda kusikia neno kwa ufupi, kisha tutakuwa na maombi, maombi muhimu kwa maisha yetu. Kuna nguvu kubwa sana katika maombi. Watu waliojua siri hii huwa wanaheshimu na kuthamini mno maombi. Maombi yana uwezo wa kutawala na kutiisha na kugeuza maisha na kuingiza mtu kwenye hatima nzuri yenye baraka. Nilianza jana kuzungumza juu ya kiti, nguvu ya kiti, na leo ninaendelea kuongea juu ya nguvu ya kiti. Ninapozungumza juu ya nguvu ya kiti, ninamaanisha nguvu ya utawala katika ulimwengu wa kiroho, ambayo kila mtu anatawaliwa na kiti. Nguvu hii ndiyo inayoamua uende juu kiasi gani, uende umbali kiasi gani, au mafanikio yako yaende mbali kiasi gani. Watu wengi wanakabiliana na upinzani na ushindani katika maisha, na wanajaribu kujiuliza, nimefanya kila ambacho mtu alitakiwa kufanya ili afanikiwe, lakini mambo yanazidi kudorola, kwenda chini na kuharibika. Hapo tunasema kuna nguvu ya ulimwengu wa kiroho ambayo inatawala, inaamua wewe upate nini au ukose nini. Kwa hiyo hizi ni siri za ajabu sana ambazo Mungu anatugawia, zina uwezo kukufanya uwe yule mtu uliyekusudiwa hapa duniani na kuvuka kila aina ya mambo yaliyozuia hatima yako. Leo nina maandiko mengi kidogo, lakini ni kwa ufupi na kwa ufafanuzi mfupi kabisa nitakuletea, na imebeba maombi ndani yake. Nitaanza na mstari ule wa Ufunuo sura ya 2, mstari mmoja tu ule wa 13. Tusikie hapo alafu niendelee.
Na kwa jua ukaapo ndipo penye kiti cha enzi cha Shetani, nawe walishika sana jina langu, wala hukuikana imani yangu, hata katika siku za Antipa shahidi wangu mwaminifu wangu, aliyeuawa kati yenu, hapo akaapo Shetani.
Asante sana. Hapa tunasikia jambo muhimu linasema kwamba Kuna makao ambayo yana uwezo, yana nguvu inayomiliki. Hapa anasema napajua unapokaa. Hapo unapokaa kuna kiti cha enzi cha shetani, na kiti cha enzi cha shetani tunazungumza ni kiti kinachoamua kuelekeza, kukupangia upate nini, ukose nini. Hichi kiti tunaweza kukipa jina ni kiti kibaya, kiti cha uharibifu, kiti cha maumivu, kiti cha fedheha na aibu. Ndicho kilikuwa kiko juu ya huyu mtu. Alikuwa anakaa kwenye kiti kilichokuwa kina ubaya, na hiki kiti kilikuwa kimebeba madhara. Hapo kinatuambia huyu Antipa aliuawa katika kiti hicho. Wako watu ambao wako katika viti vinavyoumiza, vinafedhehesha, vya umasikini, vya magonjwa, vina maelekezo ya kukwamisha mambo. Lakini Mungu ni mwema. Kiti hiki ambacho kinatesa unaweza kukiangusha na kuivunja. Sasa katika kiti hiki hapo kaapo panaweza tukatafsiri katika maana kadhaa. Ya kwanza, hapo kaapo ni mahala ambako umetokea. Umetokea wapi wewe? Asili yako ni nini? Kiti kule ulikotokea, kwa maana ya familia yako, ukoo au jamii iliyokuleta. Hapo tunakisema hicho ni kiti kinaamua nini kwa ajili yako, hiyo asili yako. Na ya pili tunasema ni mahali unapoamua kuishi, kijiji, mtaa, wilaya, nchi. Hapo kuna kiti gani kinachoamua juu ya watu wanaokaa katika eneo hilo? Unaweza ukaenda mahala mambo yako yakagoma kabisa, kumbe hapo kuna kiti kinachotoa mwongozo na maelekezo, watu wasivuke, wasijenge nyumba. Hapo kiti cha ulevi tu, hapo ni kiti cha ukahaba tu, hapo ni kiti cha umaskini tu, hapo ni kiti cha aibu tu. Kwa hiyo inawezekana ukaingia kwenye mji huo, mji ukawa uko na kiti ambacho kinazuia kwenda kile wewe unatamani. Ya tatu, kiti ni mahala ambako unafanya kazi. Inawezekana upo kwenye ofisi, shirika, ambako hapo ni kiti, hata huyo mmiliki au huyo mkuu ni kiti kinachoamua. Kwa hiyo uko chini ya kiti kilichobeba nini? Kuna viti vimebeba nini? Ni muhimu tujue. Lakini cha nne, kiti ni mtu ambaye umeingia mahusiano naye. Huyo uliyeingia mahusiano naye ni kiti. Kuna nguvu iko ndani yake, huna habari, na kuna mamlaka inayomsukuma na kumwongoza. Tunaita madhabahu za kifamilia au za asili au yeye mwenyewe. Miungu inamuongoza, miungu mizimu inamtawala, na wewe umeangalia sura ya nje. Kwa ni kiti. Huyo huyo mwenzi wako inaweza kuwa ni kiti kinachokukwamisha, inaweza kuwa ni kiti kinachokuinua. Kwa hiyo kuna kiti ambacho kinakuinua wewe, kinachanua mambo yako, kinafanikisha mambo yako, kinayafanya yaende juu.
Na kuna vitu vingine vinakushusha, vinakukandamiza, vinaua malengo, mipango, mikakati, vinazuia kila kitu ambacho unakitamani. Kwa hiyo ni kwa ufupi hivyo vipengele ningependa uvizingatie. Na jana tuliangalia kitabu cha Ezekieli 16 mstari wa kwanza mpaka wa 5, hatutasoma, hatuna muda, lakini mstari wa 5 tulichomoa kitu pale. Hapo tuliona jambo la muhimu sana, kwani tuliona ya kwamba huyo mtu alikuwa ameungana na asili yake, kitovu chake hakikukatwa popote alipoenda, nguvu iliyokuwa inaamua, iliyokuwa inamiliki, iliyokuwa inamtawala ni ile asili yake. Maana kitovu inaonyesha kuwa muunganiko. Sasa mstari wa 5 anasema kwamba hakuna jicho lililokuhurumia, wala hakuna jicho lililokuhurumia wala kukutendea mambo mema, mambo ya huruma, mambo mazuri. Hakuna jicho lililokuhurumia. Hapo nisikilize vizuri, maana kuna jambo hapo. Hakuna jicho lililokuhurumia na kukutendea mema, bali ulitupwa nje, ulitupwa nje na kuchukiwa siku uliozaliwa. Kutupwa nje ni kuwekwa nje ya mema, ni kuwekwa nje ya mema, ni kuwekwa kwenye mamlaka ya kuchukiwa. Sasa kama wewe upo chini ya kiti ambacho kimekutema, kimekuweka nje ya mafanikio, kimekuwa kina ukatili. Ndio tuliona kiti ambacho kiliua Antipa ni kiti kinachoharibu, ni kinaua maendeleo. Kiti cha ukatili kinaua biashara, kinaua afya, kinakwamisha uzao, hakikuhurumii. Hata ukiliaje kinachekelea uendelee hivyo hivyo. Ndiyo maana Mungu anatupa ufunuo kama huu, ili tuje tuangalie wapi ambapo adui amekaa na anatenda nini kuzuia mambo mema yaliyokusudiwa juu yako. Hicho kiti ambacho kinakutawala kimebeba nini? Kimebeba ukatili, kimebeba uharibifu, kimebeba magonjwa, kimebeba maskini, kimebeba mauti, kimebeba aibu, kimebeba nini? Unaweza kujitahidi, lakini kiti kimebeba nini? Na hicho kilichobebwa na kiti ndicho unachogawiwa, ndicho unachopewa. Huwezi kwenda zaidi ya kiti kilichobeba. Unawezekana unagawiwa vitu vilivyotoka kwenye kiti cha ukoo wako. Ni miungu inaamua uende mbali kiasi gani, ni mizimu inaamua uende mbali kiasi gani. Maana huwezi kwenda zaidi ya maelekezo ya kiti. Kiti kimebeba nini? Lazima tugeuze, lazima tubadilishe, ili mambo yako yakahudumiwe na kiti cha baraka, na kiti cha heshima, na kiti cha ukuu, na kiti cha mamlaka ambacho kitakufikisha kule unakotaka ufike. Ngoja nikwambie, hapa anasema siku ulipozaliwa ulichukiwa. Sisi tunataka kiti ambacho kinaunganika na ulipotokea duniani. Mungu alitaka upate vitu gani? Alitaka upate mema yapi? Na hivyo tunataka yale.
Vitu, unachukiwa na watu, unachukiwa na mali, unachukiwa na pesa, hata afya inakuchukia, unachukiwa na kila kitu, yaani wewe unakataliwa. Sasa Mungu hapendi hivyo, ndio anamwambia Yeremia, tangu siku ulipoumbwa tumboni mimi nilishakupenda, nilikuchagua, nilishakupangia kazi nzuri. Hiko jambo limepangwa na Mungu, lakini kuna vitu vimezuia hapa katikati, kuna mtu amezuia, kuna viti vimekukwamisha, lakini mpango wa Mungu sivyo. Na tunataka turudi kwenye mpango ule ule wa Mungu, tunataka turudi kwenye lengo lile lile la Mungu, tuangalie mpango wa Mungu nini kwa ajili yako, ili tuseme haitakubalika uendelee kuwa hivyo, kuumizwa haiwezi kuendelea, haikubaliki uendelee kuomboleza, haikubaliki uendelee kuwa katika maumivu hayo. Tuinuke na kusema imetosha, lazima ikomeshwe hiyo hali. Na wewe kuanzia hapo, wewe uwe ndio lango la mema, uwe ndio lango la baraka, uwe ndio lango la ukuu, ili wengine wanaokufuatia waanze kufaidi kupitia wewe kushinda, wewe kuona upige hiyo vita, ili wengine vita hiyo wasipige. Kwa hiyo ni kiti kimebeba nini? Tunataka kusema kama inasema ya kwamba siku ulipozaliwa ulichukiwa, maana yake ulitupwa nje, ulitupwa nje ya mema, ulichukiwa na kila kitu. Ndio maana uko hohehahe, ndio maana unajitahidi kujifanya vizuri, lakini mambo hayaendi, mambo yamekataa. Umevishwa kinyago cha kuchukiwa, umevishwa kinyago cha kukataliwa, umevishwa kinyago cha umasikini, umevishwa kinyago cha magonjwa, umevishwa kinyago cha kuaibika. Nakwambia mbingu iko kwa ajili yako, nakwambia mbingu iko kwa ajili yako. Yaani Yesu amekuja ili ageuze na kuaibisha na kuwafedhehesha na kuwafanya wale wanaotaka ubaki kwenye maombolezo, wataomboleza wao, watalia wao, watadondoka wao, lakini utapita katikati yao. Wanaotaka wakutupe shimoni, utapita katikati yao. Kimaendeleo utapenya katikati, kiufanisi utapenya, kimaisha marefu utapenya, kifedha utapenya, kwa mali utapenya. Kila jambo zuri litakujilia na yupo atakayezuia, kwa maana kiti cha Mungu hakitasimama kukutetea, kiti cha Yesu kitasimama kukupigania. Na hiki ndicho kiti ambacho nataka nikutie moyo, nataka nikutie moyo wewe usikate tamaa. Inawezekana mema utayaona, inawezekana mazuri utayashuhudia, inawezekana kushoto na kulia unaona giza kila mahali, nuru imekuja, imekuja, utaanza kuona yako mazuri ambayo ni ya kwako, yako mazuri ambayo yamepangwa, yako mazuri ambayo yamepangwa, na lazima tuhakikishe yamekuja. Hii dunia Mungu ametupa tubarikiwe, hii dunia Mungu ametupa tufurahi, hii dunia Mungu ametupa tuishi kwa raha, hii dunia Mungu ametupa tuone mazuri. Ndio tunataka yale mambo yaliyopangwa na Bwana, kiti cha enzi cha Bwana kiweze kutumiliki, kiweze kutupangia, kiweze kutuelekeza, kiweze kufungua fursa, kiweze kutufanyia mema. Tunataka tukatae kumilikiwa na viti vya asili vya ukoo, viti vya uganga na uchawi, viti vya laana na nuksi, viti vya mikosi, viti vya umasikini, viti vya nguvu za giza. Tunataka tuseme kuzimu haina mamlaka tena, kwani tunasimama kwa ajili ya kazi njema ya msalaba. Oh, nisikilize, ninakwenda kumaliza, maana injili ni tamu. Nisikilize vizuri hapa, ninaeleza kiti chako kimebeba nini? Kiti kinachokutawala, nguvu iliyo kwenye kiti cha maisha yako kimebeba nguvu gani? Kwa haraka kabisa, Alipata nafasi nzuri sana, lakini hakujua kile kiti kilibeba asili, kilibeba urithi, kilibeba mabaya. Samueli wa pili sura 21, hatutasoma, nitaeleza tu mstari wa kwanza. Biblia inasema hivi: kulikuwa na njaa siku za kuanza kutawala kwake Daudi. Halafu Daudi akashangaa, kwa nini kuna njaa? Akamtafuta Mungu kuuliza. Mungu akamwambia, Biblia inasema mwaka wa kwanza njaa, mwaka wa pili njaa, mwaka wa tatu njaa. Akaambiwa hiki kiti kimebeba njaa, kimebeba njaa. Kwa hiyo kuna viti vimebeba njaa. Njaa inatafsiri ya kukosa. Kwa hiyo huyu akaambiwa hicho kiti kimebeba njaa. Wewe kiti chako kimebeba nini? Labda ni njaa ya kupata watoto, kimezuiwa usilete watoto. Kimezuia njaa ya pesa, kimebeba njaa ya pesa, njaa ya mali, njaa ya afya. Kiti kinakataa usiwe na pesa, kiti kinakataa usiwe na afya, kiti kimekataa usiwe na watoto, kiti kimekataa usiwe na kazi, kiti kimekataa usijenge. Kiti kimebeba nini? Lazima uone kwa nini unang'ang'ana. Mbona wengine wanafaulu? Ndiyo, kuna jambo la wakati, ni kweli. Ndiyo, kuna jambo la majira, ni kweli. Lakini utaona kwenye moyo wako zile hatua, breakthrough, kuna upenyo fulani, kuna imani inaumbika, kuna hali ya amani. Hata kama hujapata hela, hata kama hujajenga nyumba, kuna imani inaumbika kwamba ni majira yanakuja, majira mazuri yanakuja. Lakini kuna mtu moyoni amechanganyikiwa, hawezi hata yani kwanza amekata tamaa, amevunjika moyo, yeye anatamani dunia hii ni kama aondoke, anatamani ahame huo mtaa, anahama huo mji, hata anatamani aende nchi za mbali, hata huko akienda anateseka. Wengine mnanifuatilia mko Ulaya, wengine mko Marekani, wengine mko Canada, wengine mko Brazil, wengine mko nchi mbalimbali Afrika. Lakini hata huko unajua umetoka hapo ukiwa unakandamizwa, unapuuzwa, unadhalilishwa. Hata huko unapuuzwa hivyo hivyo, hata huko unakandamizwa hivyo hivyo, hata huko una njaa hiyo hiyo, mateso yako hivyo hivyo. Huko pia unaenda kwa mtumwa, unadharauliwa, unatamkiwa maneno ya aibu, unakandamizwa, unasema mimi ni nini iliyonipata? Nimekuja nchi mbaya ambayo ina sifa nzuri, Marekani inayotambulika ni kama nchi njema, lakini kumbe ulidhani ukiingia Marekani ni kama watu kukusanya hela, ni kama watu kukusanya dhahabu, lakini unajikuta hata mahali pa kulala hauna, hata kazi hauna, hata makaratasi bado hujapata. Na nakuombea upate hayo makaratasi, sikulaumu na kuombea mema kwenye hiyo nchi, ubarikiwe, mambo yako ya kunyokee. Mbingu inaweza kufanikisha popote ulipo. Dunia hii tumepewa ni ya kwetu, hatukupangiwa mipaka tuishi Tanzania, wala ukuwekewa mipaka uishi pale tu Tukuyu. Wewe Tanzania yote ni ya kwako, Afrika ni ya kwako, maadamu dunia ni ya Mungu na Mungu amekupa dunia yote. Ndio maana anasema utabarikiwa duniani. Kwa hivyo sikulaumu, ukienda popote ni kwako, ni kujua kiti gani uko nacho. Ukiwa na kiti cha mfalme Jesus, ukiwa na kiti cha Yesu, ukiingia kwenye mtaa, vile viti vya kiganga na uchawi na mizimu lazima vipige magoti. Ukiingia kwenye kijiji, kwenye wilaya, kwenye mkoa, kwenye nchi, lazima ujue kiti changu ndio kitawale. Kama kuna waganga na wachawi na mizimu. Ndio maana Danieli alipoingia Babeli, wale waganga na wakuu wa giza wakapiga magoti. Danieli akapewa mpaka cheo kuwa mkuu wa waganga na wachawi. Maana yake kiti chake kilikuwa na nguvu. Nami najua na kuombea leo ya kwamba usitishike na viti vinavyokuzunguka, usitishike na asili mbalimbali. Lakini lazima ujue umebeba kiti gani. Kama uko na kiti cha Yesu vizuri na ukajua namna ya kutembea nacho, maana yake unaweza Mtaa unaweza kwenda kwenye nchi ya Wagerasi ukakutana na jeshi la mapepo, mapepo yakapiga magoti, kila kitu kikapiga magoti, maana umebeba lile jina ambalo limepita majina yote, ni jina ambalo linatiisha miungu. Lazima ujue we hauko peke yako, kiti cha Mungu kiko ndani yako. Ukitembea unatembea nacho, ndiye Mungu aishie ndani yako, anatenda, anasema kupitia mikono yako, anaongea kupitia mdomo wako. Yaani wewe ukaapo, lazima ujue kiti kinachokaa ndani yako ni cha Mungu aliyeumba mbingu na nchi, yeye ndiyo mkuu. Daudi akajua ni kwa nini kuna njaa, kiti kimebeba njaa. Sura ya Samueli wa pili, Samueli wa pili sura ya 3 mstari wa 29 na 30. Hapo kuna mtu amebebeshwa. Biblia inasema huyu Yoabu kichwa chake tunakibandika mabaya, kichwa hiki tunabandika laana. Kichwa cha Ahabu kimebandikwa, cha Yoabu kimebandikwa laana, kimebebeshwa laana, kimebebeshwa na nyumba ya baba yake pia, na kikaambiwa hiki kiti cha Ahabu kisikose watu ambao wana magonjwa yasiyopona kama ukoma. Kwa hiyo unakuta amepewa ukoma, hicho kiti kimepewa ukoma. Ukoma ni magonjwa yasiyopona zamani. Lakini pia hicho kiti cha Ahabu, sio Yoabu, kimebeba ulemavu, walemavu wawe kwenye nyumba hiyo. Lakini pia kimebeba njaa, anasema wakose chakula, na chenyewe kimebeba njaa, umaskini. Hicho kiti kilibeba umaskini, lakini pia kilibeba maangamizi, watu wao wanakufa ovyo, tena wanakufa kwa upanga. Hivyo ndio kiti kilibeba. Wewe unatokea kiti cha Yoabu, angalia sasa, unakuta kila mtu akifika miaka 30 anakufa, akifika miaka 50 anakufa, mambo yenu yanavurugika, hata hamwezi kuolewa wala kuoa hamwezi. Kuna kiti cha ulevi, kuna kiti cha ugomvi, kuna kiti cha kifafa, kuna kiti cha magonjwa ya kurithi. Yaani ni vurugu kwenda mbele, shida ni kama zote. Unasema ukoo una nini jamani? Yaani watu wanajitahidi lakini hawaendi. Hata aliyesoma akikaribia kwenda kazi anakufa, hata aliyejitahidi kuanzisha jambo inaharibika. Hicho ni kiti kimesema wewe unataka kuvuka. Kiti kinabeba nini? Kimebeba nini? Yoabu ameambiwa hata nyumba yake, hata watoto wake, hata wajukuu zake wamebebeshwa masikini, wamebebeshwa ulemavu, wamebebeshwa magonjwa, wamebebeshwa utasa. Nataka nikwambie usijali, unaweza kujitoa. Ndio Yesu alikuja ili atukomboe, atutoe, arejeshe mema ya baraka. Unaweza ukatoka kwa nguvu ya mamlaka ya jina la Yesu. Tunakutoa leo, na mimi natangaza utoke kwenye hicho kiti uingie kiti cha mfalme Yesu, na ukashuhudie mazuri, mambo mema ya kujilia. Jambo la mwisho nimalize. Yeremia 22 mstari wa 29 hadi 30 vile vile anasema hiki kiti kiandike kwenye ardhi. Huyu mtu andikeni asiwe na watoto. Kiti kimeambiwa kunyime watoto, asifanikiwe kwenye maisha yake yote, awe mtumwa, asikae kwenye viti vya wakuu, mambo yake yote yamvunjikie. Sasa nisikilize, asiwepo mwanaye anayekuwa hata cheo fulani cha kijiji. Sasa unaona hapo anaposema usiwe na watoto, alafu mwishoni anasema uwe na watoto ambao hawana nafasi nzuri. Ina maana unapoambiwa una watoto, haina maana watoto kabisa. Kuna vitu ambavyo unatakiwa uvizalishe. Watoto ni mambo mema, ni baraka ambazo zinatokana na wewe. Ardhi ikiambiwa isikupe, inakataa. Ni kiti kimeandika habari, hupewi. Kinasema maelekezo ndiyo haya, tumebebeshewa wewe, hutakiwi kwenda mbali, tumezuiliwa kukusaidia. Hata ukihama mji, sisi ndio ardhi ile ile. Hata ukienda nchi tunakukaribisha, ukishuka kwenye ndege tunaona karibu uliyelaaniwa.
Karibu usiyefanikiwa, karibu uliokataliwa. Kwa hiyo huwezi kukimbia laana, huwezi kukimbia mikosi, huwezi, lazima uishughulikie. Na kuishughulikia lazima uende kwenye kiti kingine. Hapo ndipo tunaelewa na kushukuru jinsi Baba wetu wa mbinguni alivyotubariki na kutuhurumia. Jicho la Bwana lenyewe limetuhurumia. Kile kiti ambacho kilituchukia hakituhurumia, lakini Baba ametuhurumia ndani ya mwanaye akamleta Yesu. Angalia, ili aje atuangalie tulipogaagaa kwenye damu, tumegaagaa kwenye ufukara, tumegaagaa kwenye maombolezo, aibu na fedheha. Yeye akasema naenda kubeba hizo fedheha. Nataka watu wafanikiwe duniani, nataka watu wainuke, nataka ndoa hii iwe na raha na furaha, nataka binti huyu aolewe, nataka kijana huyu aoe, si tu aoe, apate na mali, ajenge na nyumba, hata na magari ayapate. Nataka huyu kijana hata kama alipitia maisha magumu, amefiwa na wazazi wake wote, nataka nimwambie mimi ndio mzazi wake. Nataka nimwambie usiogope, anza na mimi na utafika mbali. Ndio maana Yesu, Biblia inatuambia katika kitabu kile cha Ufunuo sura ya 5 mstari wa 9 ya kwamba anastahili mwana kondoo Yesu Kristo ambaye alikubali kubeba aibu na fedheha kwa ajili yetu, akachinjwa msalabani. Na pale msalabani kuna mambo yaliandikwa, kuna viti vilitengenezwa. Msalaba umetengeneza viti vizuri no, kiti kikuu cha utawala na vile vidogo vidogo vya baraka. Maandiko yanasema unastahili uliyechinjwa Yesu Kristo, ambaye unastahili kuabudiwa, ambaye unastahili kuinuliwa, ukachinjwa. Maana yake Yesu kafa msalabani, ukamnunulia Mungu. Haleluya! Ukamnunulia Mungu watu ambao wapo kwenye maagano, wapo kwenye miungu, wapo kwenye mizimu, wapo kwenye viti vibaya, ukaenda ukawanunua. Ulinunua kisichokubalika, ulikubali kilichokataliwa. Yeye alikuja kwa aliyedharaulika, alikuja kwa aliyekataliwa, alikuja kwa yule masikini, alikuja kwa yule mgonjwa. Yesu anaenda mahali wetu wengine hawaendi. Yesu anapenda mahali wengine hawapendi. Yesu anachagua wengine hawachagui. Alimchagua aliyepagawa na mapepo. Yule Mgerasi alikataliwa, alifungwa pingu, akatengwa na jamii, akakaa makaburini peke yake. Je, upo kwenye makaburi yapi? Umetengwa, umetupwa wapi? Umekataliwa, umechukiwa. Ni kusemwa vibaya tu, wanasema tu ni vibaya, ni vibaya, lakini wewe unajua kuna kiti kimekushikilia. Yesu akaenda akamkomboa yule Mgerasi, akarejesha uhai, akarejesha heshima, tena akawa mhubiri mkubwa, akahubiri injili kali kabisa. Kumbe inawezekana wewe ni mhubiri, saa hii unaishi kama kahaba, saa hii unaishi kama chokora, yani ni shetani limekuweka hapo, unakuwa kama panyarodi, lakini wewe ni wanasema ni bonge la mtumishi, umekamatwa mahala. Nataka nikwambie Bwana anageuza hata waliokataliwa, shetani hataendelea. Akasema ukamnunulia Mungu watu kwanza, watu wa kila kabila, kila kabila, maana yake akaenda kwenye asili yako, akaondoa ile kiti cha asili, kila taifa akaenda na kila lugha na jamaa, akaenda akatununua, akasema akatufanya kuwa ufalme na ukuhani, na akatupa kumiliki. Umiliki unageuzwa, unabadilishwa, anatupa mema, mambo mazuri matamu, maendeleo yanaanza, maana tumenunuliwa na mwingine. Sisi sasa ni mali ya mwingine, sisi ni mali ya mwingine. Hatumilikiwi na kiti cha uovu, hatumilikiwi na kiti cha chuki, hatumilikiwi na shetani.
Tembea na sisi, wanatangulia mbele yetu, wanatupeleka kwa pazuri. Oh, malaika wanakutetea. Nataka Bwana ameagiza malaika, haitakuwa mizimu tena inayokuletea maumivu, lakini malaika wametumwa, na akasema Yesu Kristo yeye ndiye ambaye anagawa nguvu na uweza na utajiri na hekima na baraka na heshima na utukufu. Badala ya fedheha unapewa heshima, badala ya laana unapewa baraka, badala ya ufukara unapewa utajiri, badala ya magonjwa unapewa afya, badala ya ugumba unapewa watoto, badala ya utasa unapewa watoto, badala ya aibu unapewa heshima. Iwe kwako. Pokea leo, mwambie Yesu, ninaomba leo, nimesikia, ninataka Bwana kiti chako kinitawale, kinipatie, kinirithishe. Na kiti cha Yesu kimebeba nini? Kiti cha Yesu kimebeba uzima wa milele, kimebeba maisha marefu, kimebeba uponyaji, kimebeba mamlaka, kimebeba utajiri, kimebeba ulinzi, kimebeba heshima, kimebeba baraka, kimebeba kila kitu kizuri. Oh, pokea kiti kipya, pokea mamlaka mapya, pokea mambo mazuri kwa jina la Yesu. Jikungute hapo, jiondoe hapo ulipolialia, jikungute, amka, jipake mafuta, ruka ruka, ucheze cheze. Wema umeanza, mambo mazuri yamechipuka, ustawi umeanza, heshima imeanza. Hakuna kuzuia. Akifungua Bwana amefungua, akikuinua amekuinua, akikuheshimisha amekuheshimisha, akikulinda amekulinda. Anakupa nchi, anakupa miji, anakupa watu, anakupa pesa, anakupa hekima, anakupa kazi njema, anakupa mahusiano, anakupa mambo mazuri. Mungu aliye hai, Mungu aliye hai, tumshukuru Baba yetu. Anastahili sifa, anastahili utukufu. Ametupenda sana. Tulichukiwa, tulitupwa nje, jicho la adui alikutuhurumia, tulitupwa nje ya mafanikio, tulifedheheka mbali, tulikuwa laana tu, tulikuwa aibu tu, lakini yupo aliyetupenda, yupo aliyetupenda. Kiti cha Mungu kinatupenda, kiti cha Mungu kimetuheshimu, hichi kiti kimetuleta tena. Oh, naona watu wanainuka, naona watu wanainuka, naona mizimu inakimbia inakuacha, miungu inakimbia kwa ujumbe huu, miungu inaogopa ujumbe huu, inaogopa inakuacha, laana zinakuacha, mikosi inakuacha. Oh, naona inaondoka ile mizimu iliyoweka ikuzuie tumbo lisipate watoto, inasema mbona natuchoma moto? Ndio na kuchoma, chomeka na wachoma nyie mizimu, ile majini yanayokula watoto yanayoharibu mimba, ninawapeleka moto, ungueni, naungua vile viungu vya uchawi na ushirikina, ninaunguza vile vibuyu, naunguza makafara yoyote, naondoa kazi za adui juu yako. Walioweka jina lako kule kaburini naliokoa, nalifuatia. Waliochukua kivuli chako na kikomboa hicho kivuli, waliochukua wayo wa mguu wako na ukomboa kwa damu ya Yesu, walioichukua mikono yako na ukomboa mikono yako, waliobeba macho yako na yakomboa macho yako, waliochukua tumbo lako la uzazi na lirejesha tumbo lako, waliochukua mali na pesa na wanyang'anya na kurejeshea tena, waliochukua umri wako na wanyang'anya maisha yako na kurudishia. Natangaza uishi maisha marefu, natangaza ukafanikiwe, natangaza upewe mema, nguvu zake aliye juu, aliye Jehova, mwanzo na mwisho, Alfa na Omega, anapiga muhuri, anasema hakuna mtu yeyote awezaye kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Nimeiamuru kaskazini na kusini ikutumikie, nimeamuru mashariki na magharibi ilete mema. Malango yako yatafunguliwa mchana usiku, mataifa wakutumikie. Nimeagiza malaika wakulinde njia yako, Yesu mwana wa Mungu akawa haboze handiagasirabadaragazi akazambata yetaloka akatebesiko madari, akasema nimewapa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna nguvu duniani itawadhuru. Ndiyo ninavunja nguvu za wachawi, ninaangusha wachawi wanaokuloga, wanaologa familia yako, ninawapiga na kuangusha madhabahu za uchawi ambazo zinafuatilia maisha yako. Ninavunja nguvu za giza za mizimu ambazo zinafuatilia miradi yako, inayofuatilia biashara zako, wanaoshikilia afya yako. Navunja kila nguvu za adui, madhabahu zote ambazo shetani anazileta kwako, nasambaratisha mipango na kazi na silaha zote za shetani ziharibike sasa hivi. Ninaziharibu kwa jina la Yesu, zote zinaharibika. Na haribu kila uchawi ulioingia kwako, uchawi wa kunyweshwa vitu, uchawi wa kulishwa vitu, ninauharibu uchawi ulio ndani yako, na haribu uchawi wa kushika, uchawi wa kwenye ndoto, uchawi wa kushikana, uharisheboze na bosantikaboza. Malaika aje hapo kwenye nyumba yako, aikague hiyo nyumba, kila kitu kilichowekwa kwa ubaya ninakiagiza kiharibiwe katika jina la Yesu. Malaika ingie, aangalie mwili wako, aanze kuukarabati, aanze kuuponya, hizo figo zipone, akupe figo mpya, hilo ini lipone, upewe ini jipya, utumbo wako ulio na vidonda upone, visukari viondoke, nasema moyo wako upone, presha iondoke, mateso ya kuachie, ukila ubaya ninauua ndani yako, na inua kazi nzuri ya ubariki ya dozoha mpaka jeta. Mungu akubariki, ukapokee watoto, ukapokee kibali, ukubalike, upendwe, uitwe na mema, mema yakukaribishe, mema yakukumbatie, heshima ikuite, ikukumbatie, baraka zikutafute, zikupate kwa jina la Yesu. Na ibariki nyumba yako, na iondoa hiyo mikosi, naondoa hayo magomvi, hizo fedheha kati ya mume na mke, ninaziondoa zote kwa jina la Yesu. Bwana wapatanishe, mpendane. Mungu awape watoto wazuri, hata watoto wasioeleweka ninawafuatia kwa mema. Bwana wageuze mioyo yao, waanze kuwapenda wazazi, waheshimu wazazi na kuwatumikia. Oh, ninaombea mazuri. Mungu aibariki siku yako, Mungu abariki mipango yako, Mungu abariki malengo yako, Mungu abariki mambo yako yakafanikiwe katika jina la Yesu. Kiti cha Bwana kimebeba hayo ninakupa. Tunaondoa vile viti vilivyobeba laana, mikosi, nuksi, balaa, magonjwa, vyote vikuache, vikuache. Kiti cha shetani kidondoke. Nadondosha kiti cha shetani hapa ofisini kwako, kwenye ule biashara yako, nadondosha wale chuma ulete, nadondosha ile nguvu za uchawi, washirikina na ile mizimu na yale majini yanayozuia biashara. Naondoa kila roho ya mauti inayoua mifugo yako, naondoa na kuangamiza ile vita unayopitia. Mungu ameinuka kukupigania mwenyewe, kukutetea, anatenda kwa ajili yako. Utashangilia, maana Musa akasema Bwana atakupigania leo na wewe utamshangilia kabozika, utashangilia, utamsifu. Hii ni vita ya Bwana. Ukimbali yoshanta my dear devils, ukimkubali Yesu, vita inahama, inakuwa ni ya kwake. Yeye anapiga vita yako. We amini tu, amini tu, amini tu, na ukae katika maombi, na ukae kwenye shukurani, ukamwabudu Bwana, ukamtolee sadaka zako, ukatoe nadhiri zako. Yeye ni Bwana, atakupa mema, atakushibisha manono. Usiwe mchoyo kwa Bwana, jikabidhi kwake. Yeye ni chanzo chako, yeye ni asili yako sasa, yeye ni mpaji wako, yeye ni mtoshelezi wako, yeye ni majibu yako, yeye ni msaada wako, yeye ni ulinzi wako, yeye peke yake. Oh, haleluya, Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu. Oh, pokea sifa Bwana, pokea sifa. Tunakushukuru. Oh, tunasema asante kwa kuwa Bwana umetubariki na kutuongoza katika namna ya pekee. Nguvu hii ya kiti ya adui imefedheheka. Nguvu ya kiti cha Yesu inatumiliki na kutubariki. Kesho tutaendelea kuchambua kwa kina. Leo nimeongea kwa ujumla jumla, lakini lazima tuende kwa kina zaidi, tukilenga kiti, tukilenga vipengele vidogo vidogo. Vipengele vidogo vidogo. Kwa usikose hii ya kesho, maana ina mambo mazuri. Kila jambo Mungu anapolipanga limepewa ratiba. Hii ndio ratiba yako ya kuinuka. Mungu akubariki kwa kuwa umefuatana na mimi mpaka mwisho mwema. Kuna namba hapo ya sadaka. Toa sadaka yako kwa Mungu, kumshukuru kwa neno lake na imani yako kwake. Iko namba hapo, tuma sadaka kadiri moyo wako unavyokuelekeza. Katika jina la Yesu, tukutane tena wakati mwingine. Amen.